Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Wako watu wanageuza injili hii kwamba injili lazima tuhubiri habari za umaskini. Hapana. Bwana anasema utakula ushibe, utajenga nyumba nzuri, ukae wewe na watoto wako. Huyo ni Mungu aliyesema juu ya Israeli. Swala la kutokuwa na nyumba ni kitu kingine, swala la kutokula na kushiba ni kitu kingine, lakini Bwana anataka wewe ule ushibe, ujenge nyumba nzuri wewe na watoto wako katika maisha haya ya utauwa na utakatifu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tunapokemea dhambi, lazima tuukemee na umaskini, tuyakemee na magonjwa, tukemee na kifo. Kwa hiyo tunaposema kuwa mtakatifu, hatuna maana kwamba ubaki hapo hapo. Lazima tuiambie na makosa kama umaskini, kama magonjwa, Mungu ayaondoe. Zaburi 103 mstari ule wa 3 hadi wa 5 anasema akusamee maovu yako yote. Maana yako unapotubu unasamehewa. Jambo la pili, akuondolea magonjwa yako yote. Jambo la tatu, akukomboa uhai wako na kaburi. Huna sababu ya kufa eti kwa sababu umeokoka. Huna sababu ya kuwa maskini eti kwa sababu umeokoka. Utakatifu pamoja na utajiri vinakwenda sambamba. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.